Niwashukuru na poleni na safari na nyinyi. Kimsingi jambo ambalo tunataka kulifanya ni kuhakikisha timu iko katika hali nzuri, kwamba hakuna jambo lolote ambalo litakwama ambalo sisi tulitakiwa kuhakikisha linafanyika, kuhakikisha hakuna changamoto na kila kitu kinafanyika kwa viwango vya timu ya taifa ya Tanzania. Kama ambavyo mnafahamu, Mheshimiwa Rais amewekeza sana kwenye michezo na anasisitiza sana kuhusiana na kufanya vizuri, kushiriki michezo katika level ya kawaida kama wananchi kawaida, lakini na timu zetu namna ambavyo kufanya vizuri. Unaona timu za club zetu zinazowakilisha nchi nje ya nchi, tunahakikisha kwamba hakuna kinachokwama, na Mheshimiwa Rais amekuwa akiweka mkazo kwa kutoa zawadi moja kwa moja, kurahisisha mazingira yao ya uchezaji na mazingira yao ya maandalizi kwa ujumla, ili kuhakikisha kwamba timu zetu zinafanya vizuri. Hali ni hiyo hiyo kwa timu ya taifa. Kwa hiyo mimi niko hapa kuhakikisha kwamba hakuna kinachokwama, na naona kwa macho yangu na presence ya serikali inakuwepo hapa Ivory Coast kuhakikisha mechi hii tunapata ushindi. Tunapata nafasi ya kuzungumza mmoja mmoja, lakini tutakuwa na kikao rasmi kesho ili niwatafsirie, nibebe yale maono ya Mheshimiwa Rais na salamu zake niwapelekee wachezaji na wajue nini ambacho Mheshimiwa Rais na nchi yetu kwa ujumla wake ingetegemea kupata kutoka kwao. Kwa hiyo tutaambiana mambo ya kusema yako, na wachezaji wanajua kusema kweli kitu ambacho wanatakiwa kukifanya. Na mimi sio mtaalamu wa mpira hivyo kwamba nakuja kuwafundisha technicalities, lakini ninachokuja ni kuhakikisha yale yote ambayo yatahakikisha zile technicalities ambazo zitawafanya wacheze vizuri yako sawa sawa. Kwa hiyo tutakaa nao kikao rasmi kabisa, ukiacha hii ya mmoja mmoja ambayo tunakaa nao kwa sasa, lakini kuhakikisha kwamba kila mtu anajua kile ambacho tunategemea kutoka kwao.